Tunatosha? Na wafanyabiashara hawa wataongezeka. Yaani ukija kesho kutwa wako tena wengine wengi. Kwa nini? Kwa sababu hatuna mfumo mzuri wa kumonta machinga. Na ndio maana nyinyi wakurugenzi tumesema kabisa ule mfumo lazima watu develop. Mnawasajili, mnawatrack, mnawatrack kabisa kwenye mfumo. Baada ya miaka unaona huyu sasa ameshakuwa na miaka miwili, huyu anakwenda kwenye miaka mitatu, anaondoka, ana graduate kutoka kwenye eneo lenye tax exemption. Kwa bwana wewe sasa hapa waachie tena wadogo zako. Wewe nenda kafie Mwenge, kafie wapi, kafie wapi, kafie. Ni kama tu nyumbani. Watoto tunalala chumba kimoja tunalala sita. Baadaye sasa jamani, fulani amekuwa, hebu tumpe chumba chake. Baadaye bwana, hata hicho chumba hapana. Tunaona wewe bwana usiku tukilala unaamka. Sijui unafungua mageti ya nini? Unajua huyu amefanyaje? Sasa huyu amekuwa bwana. Kwa mara ya kwanza hebu tukupangie kibanda pembeni. Baadaye unasikia mzee, mimi nataka kuoa. Unajua kumbe ndio yale unataka kuolewa kwangu hapo. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo ilivyo. Ila nyinyi wafanya biashara, tatizo letu pia dogo, huwa hatutaki kukubali ukweli huu ambao pia mkuu wa mkoa anausema. Lazima muaim kukua kwa wafanya biashara wakubwa. Na mjue hii misamaha haidumu kwa miaka yote. I can tell you. Inadumu kwa miaka miwili, mitatu, mitatu, basi sera zinabadilika. Ndio yale mnajikuta mara uko Vingunguti, mara si uko wapi. Kwa sababu wewe muda wote unataka ukue, uvunje vijiko na kila kitu ukiwa kwenye eneo hilo hilo. Wakati kuna wafanyabiashara wenzenu wadogo walianza hapa, leo yuko Kariakoo. Si mnanielewa mpaka hapo? Hata juzi wafanyabiashara pale Kariakoo wachache nimewaambia, jamani, Kariakoo ni soko la kimataifa. Ukija na siasa zako za kupanga nyanya hapa ndani, sijui mtu atakuwa anatoka Kongo anakuja kwa ajili ya nyanya hapa Kariakoo. Kwa lazima tupangane kwa mujibu wa hadhi. Nyinyi wenyewe mnajua. Ukitaka leo hii nilikuwa naangalia mahali. Ukienda Tabata bia inauzwa 2500. Ukienda Masaki 10,000. Hiyo hiyo hiyo. Lakini unakuta watu wamejaa pale Masaki. Wanakesha. Wanakesha pale mpaka asubuhi. Kuna sehemu wanasema sijui nini, jua, helo jua limeshawaka. Anakesha na kunywa bia. Lakini oneni mambo yalivyo ya ajabu. Juzi nimeona kwenye mjadala anasema kwa nini watu wanajaa kwa manabii na kwa watu wa dini wanakesha. Sasa nikasema kwani anayekesha kwenye bia mlishawahi kumuhoji? Mlishawahi kuona? Mlishajua yani kwa nini anayekesha kwenye bia mnaona kama yuko sahihi hajarogwa? Anayekwenda kwa mchungaji kukesha ndio amerogwa. Kwani mchawi wa mlevi nani? Si bia? Na mchawi wa mtu yule mtu aliyekwenda kule si madhabahu tu. Kila mmoja anajiegemesha kwake. Kwa hiyo wafanyabiashara, haya mambo ni madogo madogo, lakini mjue mwakani kinaweza katokea kingine, mwakani kesho kutwa kikatokea kingine, mtondogoo katokea kingine. Wewe ukisha kuwa hapa sema namuomba Mungu siku moja nipate milioni 1 ya kupanga frame Mwenge, ya kupanga frame Kariakoo, ya kupanga frame si wapi. Mlikuwa na wafanyabiashara wenzenu pale Mwenge, mnakumbuka? Nadhani pia wachache wenu pia walishawahi kuwa pale. Leo pale kimejengwa kituo kikubwa cha mabasi. Zaidi ya bilioni 9 zimewekwa. Sasa unajiuliza swali, bilioni 9 zimewekwa, bado turudi tena kuuza vitunguu pale? Tutaingiza kodi kweli kwa Watanzania? Masoko mengine yatajengwa? Haiwezekani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.